Goli 5 za jana kuelekea mchezo wenu wa dabi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, goli tano zilikuwa safi na salama. Kwa kweli ni maandalizi makubwa sana, ni maandalizi mazuri ambayo tumeweza kuyafanya kiasi kwamba watu wamechanganyikiwa, watu wamevurugwa, kwa sababu kuelekea kwenye mchezo wetu wa dabi wa siku ya Jumatano, yani mchezo wetu wa mwisho, mtu anakula chuma tano. Niwaombe viongozi wa Yanga, niwaombe viongozi wa matawi wote, niwaombe majeshi yetu yote, wachezaji wetu, maandalizi ya chuma tano aliyopigwa mtu, aliyopigwa Dodoma Jiji yaende moja kwa moja mpaka siku ya Jumatano. Na tuwaombe radhi sana mashabiki wa Dodoma Jiji, timu nzima kwa ujumla ya Dodoma Jiji. Kipigo cha goli tano mlichopata jana, ile ilikuwa sio cha kwenu.
Cha nani?
Kile kipigo nyinyi mmekuja tu, mmepita tu mbele, mtu alikuwa na safari zake.
Kavamia.
Yaani yale maandalizi ya kumkanda Kolo siku ya Jumatano, maskini ya Mungu, bahati mbaya Dodoma Jiji kapita mbele vishwa.
Kajipendekeza.
Kapita tu mbele. Yaani unajua ile umeandaa bulldozer au umeandaa kile chombo cha moto kile. Unataka kuna mtu unamtafuta umpeleke moto. Mara ghafla anapita mtu mbele pale, bahati mbaya unamwambia sorry, sorry. Kwa hiyo jambo lilikuwa sio la Dodoma Jiji. Kwa hiyo Dodoma Jiji tuwape pole sana na tunaomba radhi watu wote wa Dodoma, watu wote wa Chamwino, wote mnaopatikana huko mtatuwia radhi. Kipigo tulichotoa jana cha goli tano, kile kilikuwa sio cha kwenu Dodoma Jiji.
Stahili.
Dodoma Jiji mimi huko ukweni huko. Kilikuwa sio cha kwenu.
Ilikuwa kimstahili kabisa.
Kile kuna mtu kilikuwa kinamtafuta. Ndio maana ukaona tukasema sisi tulishawahi kumpiga mtu, ilikuwa tarehe 5. Tukapiga goli 5. Si umenielewa? Mwe mnaweka vitu kwenye hesabu zenu. Tarehe 5 mtu akala chuma. Si umenielewa? Sasa jana kipigo kilikuwa sio chake kwa sababu tarehe haziendani na yeye. Tarehe 22 Dodoma Jiji itakiwa afungwe goli 2 basi. Lakini tarehe 25, hii ni historia ambayo ilitokea tarehe 5, inakwenda kujirudia siku ya Jumatano. Elewa neno tarehe 20, siku ya Juma ngapi?
5 5 5 5.
Yaani ni mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa ngapi ngapi? Kwa hiyo anatakiwa Kolo apigwe chuma 5. Simba anatakiwa akafungwe goli 5. Wazee wa kazi andaeni vitu huko. Majeshi yangu, viongozi wa matawi andaeni vitu huko. Yaani huyu mtu ile dozi ya tarehe 8 iliyokuwa imeandaliwa zile goli 8, futeni 2, 3 zile futeni. Wekeni goli 5 ili iendane vizuri na tarehe. Tarehe 25 goli 5. Siku ya Jumatano goli 5. Huyu anatakiwa apigwe goli 5 huyu jamaa huyu bwana.
Mmemkamia?
Vibaya mno. Yaani hii inatakiwa twende tukadhihirishe umma kweli Yanga tulikimbiwa. Waliofanya mipango ya kukimbia walikuwa na akili. Ndio.
Sasa
Tunatakiwa tumpige goli 5 ili umma uende ukashuhudie kwamba ni kweli huyu mtu alikuwa sahihi kukimbia, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kuna fedheha inakuja.
ilikuwa ni haki yake.
Ndio. Ndio. Hey.
Sasa nafikiri itakuwa na rahisi kiasi gani sasa Kizinga hapo?
Itakuwa
Rahisi kiasi gani?
rahisi sana.
Kwambia katika misimu yote, msimu huu amesajili vizuri sana.
Hakuna aliyesajili vizuri shehe. Hakuna aliyesajili vizuri pale.
Msimu huu amejipata.
Ndio maana mimi nikawaambia na nitaendelea kutoa ushauri wangu, nitaendelea kutoa ushauri wangu kwenye kitu hichi.
Kimoko.
Mimi ni nahodha wa mashabiki, wewe unafahamu. Ndio. Lazima nitoe ushauri pale ambapo kuna sehemu ambayo haiko sawa, kwa sababu nawapenda mashabiki wenzangu. Nawasimamia vyema mashabiki wenzangu. Sawa? Ninapowaambia Simba wanatakiwa kufanya mabadiliko, msimu umekwisha huu. Umeelewa? Acheni kuingia na yale mambo ambayo hayafai. Ingieni na mpira uliokuwa umenyoka, wachezaji wakapambane, kwa sababu wanakula mishahara hawa, wanalipwa. Unamtoa mchezaji mbali, unakuja unamlipia kila kitu, anatakiwa akajitoe uwanjani akapambane ili timu ipate matokeo. Sio unamleta mchezaji alafu unaingiza ubaya ubwela. Ubaya ubwela wa nini? Ubaya ubwela ni sumu ambayo unaisambaza, mwisho wa siku ile sumu inaenda kukutana na wababe. Kwa hiyo inakuwa betri low. Unaona? Simba sasa hivi betri low. Mimi nakwambia, ndio maana nikawaambia fanyeni mabadiliko ya kutosha. Mtu wa kwanza ambaye mnatakiwa kumtimua baada ya Jumatano kupigwa goli 5 na Yanga, mtu wa kwanza mnatakiwa kumfukuza Simba, mfukuzeni Fadlu.
Fadlu kafanya nini? Wakati Fadlu kaipeleka Simba nusu finali huko.
Fadlu kashindwa kuipeleka Simba fainali ya CRDB Federation.
Finali.
Shirikisho si ndio kubwa?
Fadlu ameshindwa kuchukua kikombe cha ngao ya jamii. Si uelewe hizi fact, usielewe vizuri, natoa darasa hapa. Mimi bana ni kama matangazo ya vifo. Nikishatangaza sirudii.
Unatoa darasa Fadlu baada ya tarehe 5, baada ya tarehe 25 Jumatano, baada ya kichapo cha goli 5 afukuzwe.
Fadlu anatakiwa kuondolewa baada ya kipigo cha goli 5 siku ya Jumatano. Anatakiwa Fadlu afukuzwe, na sio yeye tu, afukuzwe na Pinpin Kamara.
Huo ushauri.
Si umenielewa? Rafiki yako Pinpin Kamara aondolewe, aondolewe Limpanzu Kibisawala, si umenielewa? Aondolewe Mkwala Dese, aondolewe na yule nani yule Mbida Ateba. Wote hao unatakiwa kuwatoa. Kina Chemaroni Fundu fukuza. Ni bora ubaki na Abdulrazak Hamza, ubaki na Ali Salim golini, ubaki na Kapombe na Shabalala, ubaki na Hussein Kazi asimamie pale beki pale na Abdulrazak Hamza. Sawa. Namba 9 kule muweke Mashaka. Namba 7 muweke bwana mdogo Chasambi. 11 muweke Edwin Balua.
Huo ushauri huo.
Huo ni ushauri, ndio timu hii ambayo itakuja kuwasaidia.
Ushauri wa bure.
Ushauri wa bure kabisa. Hao wengine waondoeni kwa sababu watakuwa wameshindwa kuwa msaada. Jinchazi au muondoeni. Hey, kwa sababu ukiangalia vizuri Fadlu ameshindwa kuchukua ngao ya jamii. Sawa? Ameshindwa kuchukua ngao ya jamii. Fadlu ameshindwa kubeba ubingwa wa shirikisho ambao uko huko nyumbani, umefanyika nyumbani, ameshindwa kubeba. Hasa na kazi gani huyo? NBC hatoibeba baada ya kipigo. Fukuza. Bado kuna kombe la CRDB Federation. Amekimbia kachezea 3. Hasa huyu ni kocha kuwa naye. Kocha anapimwa kwa matokeo mazuri na mafanikio ya msimu. Umetupa nini?
Mazuri yanaonekana kila muda Simba anafika finali.
Anafika?
Finali.
Niambie wewe, kombe la ngao ya jamii amebeba? Japokuwa wao wanasema ngao ya jamii sio kombe, lakini chochote kinachopiganiwa wewe unatakiwa ukichukue. Alichukua.
Chukua.
Leo hii nenda kaiangalie Simba. Simba haina rotation ya kikosi. Akiwaacha takriban wachezaji watano ambao kwa first 11 anaenda kufa kifo cha mende. Mimi ndo nakwambia sasa. Bado kwani mimi nilikuwa ninaogopa? Akifanya rotation ya kikosi ameumia. Angalia Dar es Salaam Young Africans inafanya rotation ya kikosi. Djigui Diarra screen protector, goalkeeper bora kwa NBC msimu huu. Hayupo golini. Yupo Imamu Msheri, Abu Talib Msheri. Imamu kabisa huyu. Amesimama golini. Mbavu ya kulia yupo nani? Kibwana Shomari. Rotation ya kikosi hiyo. Sio, umeelewa? Namba 6 pale hakuna Daktari Aridi Aucho, rotation ya kikosi hiyo. Namba 8 pale zote ziko benchi kule, rotation ya kikosi hiyo. Mudathiri haya basi. Prince Dube mwana mfalme, Baby Face yuko juu kule jukwani. Sio, umeelewa?
Anaugulia.
Anagulia wapi bwana? Mambo yamekaa vizuri, wachezaji takriban 6 wote wako jukwani wanaangalia. Na Mheshimiwa Rais wa Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi. Hai. Kaja bwana. Rais kaja.
Kaja. Karudi.
Nifurahi jana niliposikia taarifa amekuja. Kaambia kweli bwana. Sisi si nimpigie simu hapa. Kaona nikimpigia simu wewe sio kweli. Bwana mwache kwanza apumzike. Bwana anavyopenda Yanga baba yule. Akakamata mwewe huyo Zanzibar. Kaenda kushuhudia watoto wanavyotoa dozi. Na wale Yanga walivyokuwa na sifa, wale walivyokuwa na roho mbaya. Chama alivyokuwa na roho mbaya, namuona engineer kule juu. Sasa huyu Chama ndo Chama, tofautisha Chama ambaye hajaenda saluni kunyoa kwa Luatan Baba Shop. Mimi nakwambia shika maneno yangu hayo. Yaani Chama ambaye hajaenda kwa Luatan Abdulaziz Baba Shop kwenda kunyoa hapo Ubungo hapo. Ubungo maziwa si Ubungo maji. Tofautisha Chama ambaye hajaenda kunyoa na Chama ambaye amenyoa. Chama wa jana alikuwa katoka kwa Abdulaziz Baba Shop kunyoa pale, amepiga na wei zake mbili. Hii wewe unaona mpaka najiuliza hii miamba ina tatizo gani na Chama? Wa kwanza ule pale anapeleka juu kule alikopelekewa kwa pilipili kama na tarehe ngapi ile? Kapelekwa kule kule juu. Ikarudi ikakataa. Yaani kama inaingia ikakataa. Hiyo Chama akasema sio kweli, umenikatalia pale kwenye tamba ya panya, takupeleka chini huko. Huku na huko akapeleka chini huku na huko ikakataa. Chama akasema mimi nakuacha. Tarehe 5 mimi nakupelekea. Chama aliyenyoa ogopa. Chama aliyekwenda saruni, Chama aliyekwenda kwa Lwata na Abdulaziz Baba Shop akanyoa unywele. Ogopa kabisa wewe. Yule ni mtu hatari. Na amesema anatoka huko anakwenda tena kwa Lwatan.
Abdulaziz anakwenda tena kunyoa tena, anaweka wei na kwa tatu hapa. Tena sio mbili, anaweka wei tatu. Ukiona kaweka wei tatu, basi kiama pale. Mimi nakwambia, nishawaambia na nenda kawaambie shabiki wa Kolo yoyote ambaye unajijua wewe una pressure, una kisukari, njoo na dawa Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
So wakati sisi tunaweka, wewe uko hali yako mbaya.
Kizinga.
Naam. Bado
Malizia.
nenda kawaambie. Naposema wamuondoe Elie Mpanzu na maana kwenye kikosi chao wamuondoe Elie Mpanzu afai.
Ile Mpanzu ndo.
Umemuona jana Ibrahim Bacca. Baka na goli ngapi? Wewe umemleta striker katikati ya msimu, anazidiwa magoli na Ibrahim Bacca.
Kwa Baka ni bora kuliko Mpanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Baka ni bora kuliko Elie Mpanzu. Kama ni kuleta wachezaji katikati ya msimu, so amekuja wakati gani? Amekuja katikati ya msimu, so ana goli ngapi?
11.
Ana goli 13 cha kupunguza bwana Takirathi. Fukuza kunguru, wa kunguru. Fukuzeni mnakanawa nini hao?
Kizinga.
Dade, naam.
Wanafukuzwa.
Bwana ifikisha salamu kwa Engineer Hersi Said.
Zimefika.
Lazima achukue kikombe akibebe pale Benjamin Mkapa.
Sasa.
Na nimewaambia nahodha wa mashabiki nitakuwepo Benjamin Mkapa. Tayari nimeshaongea na Alkapitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Baada ya mpira kumalizika nishamfunga Simba goli 5. Bakari Nondo akikabidhiwa kikombe. Mimi kama nahodha mashabiki nitashuka juu, nitashuka chini pale kwenda kuwawakilisha mashabiki wote wa Yanga kukinyanyua kile kikombe na usinga wangu na waonyesha hivi wanafurahi na kishusha chini. Na nikwambie, nenda kawaambie kwa kazi kubwa ya ukapteni niliyofanya kuhakikisha na waunganisha wana Yanga, wanachama wote kwa pamoja na mashabiki wote. Tayari nakwenda kupokea tuzo pale Benjamin Mkapa. Tuzo ya heshima na imeandaliwa ya kuwaunganisha wana Yanga na Engineer Hersi Said. Ndio maana nakwambia nataka arudi kutoka Marekani, amekuja na tuzo ya kwangu mimi kama kapteni wa mashabiki na kwenda kuchukua Benjamin Mkapa pale tuzo.